Mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Uko fresh basi.
Hongera.
Asante.
Tuambie bonanza limekuwa la namna gani? Umekuja hapa ukaalika baadhi ya wadau wa soka, lakini pia marafiki zako wa karibu. Kulikuwa kuna ushindani kati yako na ndugu yako. Kwanza bonanza limekuwa la namna gani na mapokezi ya wadau wa soka?
Kwanza bonanza lilikuwa zuri, lakini pia tumeshukuru kwa ujio wa watu, washabiki. Unaona washabiki walikuwa wengi wamejitokeza, lakini swala hili lilikuwa sio la kwangu peke yangu, lilikuwa la ndugu zangu wengine ambao nimewaalika, kama unavyowaona wachezaji hapa, baadhi wamekuja, wamekuja kunisupport, wamekuja kusupport na ndugu yangu kuhusu jambo letu la Msuva Bar. Kwa hiyo hichi ndio kilichotuleta hapa. Tumefurahi, tumeweza kumaliza salama, na usiku pia kutoka kuna burudani nyingine. Ya, kuna baadhi ya wasanii watakuja, lakini kwa sasa hivi swala la asubuhi tumeshalimaliza.
Kulikuwa kuna ugumu pengine kuwaunganisha washikaji zako wote kwa pamoja na kukutana hapa, kwa sababu watu wana majukumu yao na kila mtu unakuta ana mitikasi yake.
Ya, ni kweli kuna baadhi ya watu nimewajaribu kuwatafuta wameshindwa kuja kwa sababu tofauti, lakini nimefurahi hata ile kuwasiliana tu wamenionyesha kwamba walikuwa na nia ya kuja, lakini imeshindikana kwa sababu ya mazingira ya ligi, wengine pia wamebana na vitu vya kifamilia, kwa hiyo huwezi kulazimisha. Lakini hawa waliojitokeza wanajitosheleza sana, kama wewe mwenyewe umeona waliojitokeza, tumefanya kitu kikubwa na umeona mechi ilikuwa nzuri. Ndio.
Jumatano wanaacha kujitetea ndugu yetu hapa wamestahili.
Alafikiri hizo zimestahili, labda umuulize mwenyewe kilichomkuta kitu gani.
Sio kwamba ulimpania sana.
Nilikuwa namuona kaka tu, nilikuwa namuonesha.
Unamuonesha mkubwa mkubwa. Umekubali?
Hamna, kwa sababu alinikonyeza mwanzo, bwana dogo, nimeita watu kwa msimu katukazia ikawa noma. Mimi nikamwambia poa, haina shida, kwa sababu umesema. Nikamwambia na vijana wenzangu bwana, hize hize doze doze.
Kwamba msifanye makubwa.
Lakini tunashukuru.
Kaka asiaibike.
Lakini tunashukuru ilikuwa nzuri kwa sababu lengo liko sio mechi tu kucheza na kujifurahisha. Lengo kubwa kama alivyosema blaza hapa ilikuwa ni kuweza kuwa kwa pamoja, kukutana kama marafiki, lakini nje ya urafiki na undugu wetu vile vile kuna swala letu la Msuva Bar. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya marafiki zetu kuweza kuiona baa na wao siku wanasema na tupite tukakae tumuungishe la ndugu yetu ama ndugu zetu na kuwa rahisi. Kwa hiyo njia pekee ya kuunganisha marafiki zetu ilikuwa ni hii ya mpira, kwa sababu ukiangalia sehemu ya kukutana zaidi ni viwanjani. Kwa hiyo tumekutana kwa wingi, sio tu kucheza. Kuna watu wengine hawajaja kucheza wameangalia, lakini wamejua lengo ni nini. Kumbe mechi ni kwa sababu ni hii. Kwa hiyo imekuwa ni nzuri kwetu.
Msuva, watu wengi wanaandaa haya matamasha lakini dhamira zinakuwa tofauti tofauti. Tutegemee kwako pengine labda kwa msimu ujao au tamasha lingine utakaloandaa kutakuwa kuna kitu kingine kikubwa ambacho utakuwa unakipeleka kwa jamii.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu kwa sababu kila mtu unaona ameanzisha hii kuchangia jamii iliyotuzunguka, lakini inawezekana mimi nikaja kivingine, lakini point yetu ni ile ile tu, jinsi gani jamii yetu iliyotuzunguka kuna watu wana uhitaji.
Yes.
Ya, kuna watu wana uhitaji. Kwa hiyo tupo na mimi pia najipanga nione nitumie njia gani ili kurudisha kuna jamii yangu ambayo imenizunguka. Kama nilivyokuambia kuna watu wana uhitaji, kuna watu wako hospitalini wengi tu. Kwa hiyo nita organize na tutaifanya tu kwa uwezo wa Mungu.
Lolote kwa wadau ambao wamekuja kusupport, wakina Ali, wakina Sabato, wakina Kiombo.
Wengi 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 ambao wote wamekuja, siwezi kuwa mention kwa majina, lakini hawa waliokuja kiukweli nimefurahi, nimefarijika kuwaona. Tutaandaa tena kitu kingine tena mwakani, tutaandaa kikubwa zaidi ya hichi ambacho tumekiandaa. Hii ilikuwa kama ni mwanzo tu, lakini naamini msimu unaokuja huo, yani mwakani, tutafanya kitu kikubwa zaidi ya hichi, na naamini sio Matosa tu, tutawaalika watu tofauti tofauti, waandishi wa habari watakuwa wengi zaidi ya hivyo walivyokuja, watu tofauti tofauti tutawaalika.
James, ikirudiwa, ukiamua mechi irudiwe, uko tayari?
Tuko tayari kwa sababu hii ni sehemu ya furaha bwana, tunafurahi. Lakini pia kuna watu wengine hawajaja, wamepiga simu. Kwa hiyo kitendo tu cha wao kupiga simu wameonyesha support kwetu. Lakini pia waliokuja pia wachezaji wenzetu tunawashukuru. Unajua mtu kuacha mambo yake, kuacha kazi zake soko sio swala jepesi, afu kuzingatia ni asubuhi. Kwa hiyo tunawashukuru hata na nyie pia ambao mmeweza kuja tunawashukuru pia. Kwa hiyo ni swala zuri kwetu, tunafurahi kwa sababu ni swala kwetu pekee yetu. Leo tumekuja kwa ajili yetu, kwa sababu ya jambo letu, lakini kesho tutaandaa kwa ajili ya jamii sasa. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie uzima na afya nzuri, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Shukrani sana.
Shukrani.